Huku Wakenya wakisherehekea Krismasi, Rais Uhuru Kenyatta ameshikilia kuwa ataendelea na vita dhidi ya ufisadi, akiwataka Wakenya kuunga mkono kuiokoa taifa kutokana na minyororo ya ufisadi. Rais Kenyatta alizungumza hayo katika misa ya mkesha wa Krismasi huko Mombasa. Kwa upande wake, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa kanisa linafaa kuwa mstari wa mbele kuendeleza maadili badala ya kushirikiana na wanasiasa wafisadi. Raila, ambaye anasherehekea Krismasi huko nyumbani kwake Bondo, pia amehimiza Wakenya kuishi kwa amani. Vilevile, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, akizungumza katika ibada ya Krismasi huko Vihiga, amesema kwamba taifa lililojengeka juu ya msingi thabiti wa maadili mema linaweza kupiga hatua kubwa za kimaendeleo katika muda mfupi.
I just want to encourage all Kenyans to use this festive season, this moment, to really think about the Kenyan people, the Kenyan society, humanity, and to see what can be done to make sure that we are all improving on the welfare of every individual in our society.
How do you explain that an individual who is employed by a government, whose salary is known, and whose own sources of income are known, can afford to be producing in churches in Harambees millions of shillings every week? In a month, 100 million shillings. And the church is clapping. The churches continue to invite them to come all the times. So the church has become an avenue for sanitizing, for money laundering.
Na mwito wetu wa kuweka Wakenya pamoja, tuishi pamoja kwa amani. Sisi wote tujipende kama Wakenya. Unity of our nation and a nation that is rid and free of the evil of corruption. And I think that's the message that you have passed.